E bana, naitwa Hans Rafael Mombeki, karibu kwenye Vclip katika uchambuzi, na leo bana tunakwenda kumzungumzia Master Key Magician Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye amebarikiwa kuwa na mguu wa kushoto hatari ambao una mamlaka ya kupiga mashuti ya mbali. Ndio maana this season amefunga magoli mengi nje ya box kuliko mchezaji yoyote ligi kuu, mabao 4, ana assist 7 na mabao 12. So anaweza kuassist, anaweza kufunga katika maeneo tofauti tofauti. Kimsingi sipendi kumvunjia heshima kocha Nabi, namheshimu sana, alifanya mambo makubwa, ndio kocha ambaye alikuja kuitengeneza hii Yanga tunayoiona leo. Lakini kimsingi kocha Nabi pamoja na makubwa yote aliyowahi kufanya, ila hakuwahi kujua kumtumia Stephane Aziz Ki katika position sahihi na kumpa majukumu sahihi ili Azizi aweze kushine. Nazungumza hivi si kwa bahati mbaya, kwa sababu tumeona kuna makocha ambao wamekuwa na wachezaji wakashindwa kuperform, lakini wakaja makocha wengine wachezaji hao wakaperform. Kwa mfano kipindi cha Nabi, Sure Boy alikuwa ana perform sana. This time chini ya Gamondi hana nafasi, mpaka wachezaji akina Aucho au mie ndo wanapata nafasi. Faridi naye alikuwa anafanya vizuri kipindi cha kocha aliyepita Nabi, lakini amekuja Gamondi ndo kama hivyo. So this time credit kubwa sana kwa kocha Gamondi kwa kuijua position sahihi ya Stephane Aziz Ki na kumpa majukumu sahihi ya yeye kuweza kushine. Ukitazama jinsi ambavyo Ki anacheza chini ya Gamondi ni tofauti na chini ambavyo alikuwa anacheza chini ya kocha Nabi. Kwenye football tunasema kuna phase tatu. Phase ya kwanza ni build up, ujenzi sasa wa mashambulizi. Phase ya pili ni progression na phase ya tatu tunasema ni creation. Hivi ndio vitu muhimu sana ambavyo Gamondi anacheza navyo. Hizi phase tatu kwenye timu ya Gamondi zina maana kubwa sana. Phase ya kwanza, jinsi ambavyo Gamondi anaitengeneza timu yake, wakati timu inaanza kujenga mashambulizi, utakuta Diarra anatoka kwenye 6 yard box anasogea mbele zaidi kwenye zoni ya 17, anamaanisha kwenye 18 pale. And then Job na Bacca nao wanatanua kidogo, wanatengeneza triangle and then mpira unatoka nyuma. Unakuta Sure Boy naye anashuka kidogo kama namba 6 anatengeneza diamond pembe 4. Yanga wanatoka nyuma. Mbele ya Sure Boy wanakuja namba 8 wawili, ni Pacome Zouzoua, lakini pia unamkuta Mudathir Yahya basi ambaye anakuwa ni namba 8 wa kulia, and then Pacome anakuwa ni namba 8 wa kushoto. Ina maana kwenye build up utakuta ni kipa, Jobu, Bacca, Sure Boy, and then kwenye progression kuna hawa watu wawili namba 8 wawili, Pacome na Muda, ndio wanatakiwa kukokota mpira kuutoa kwenye zoni ya 8, zoni ya 11 kupeleka kwenye final third. Kwa sababu gani Pacome anatumika kwenye ile position? Kwenye makaratasi Pacome tunamuona kama namba 10, lakini wakati timu inajenga mashambulizi anashuka chini anakuwa kama namba 8, kwa sababu by nature Pacome Zouzoua ni natural central attacking midfielder, namba 8 huyu. Ndio maana kwenye ujenzi wa mashambulizi anashuka chini kama namba 8, anakuja kuhusika kwenye progression, kutoa mpira nyuma kuuleta. Aziz Ki kwenye build up ya Yanga mara nyingi hashuki chini kama alivyokuwa anafanya msimu uliopita chini ya Nabi. Mara nyingi chini ya Nabi ulikuwa unakuta Azizi anashuka chini, achukue mipira, afike kwenye final third ya create, apige mashuti, aingie kwenye box ya press. Muda mwingi Azizi hawezi kufanya hiyo kazi, anachoka. Lakini Gamondi amesema, ninajua Azizi huwezi kufanya hiyo kazi, ninawapa watu sahihi wa kufanya hizo kazi, kukuletea mali. Wewe nitakachokitaka kutoka kwako ni kuishi kwenye zoni ya 14, kwenye lile eneo nyuma kidogo ya namba 9, aidha ni nyuma ya Gwede au nyuma ya Mzize. Kazi yako kubwa sana ni kukamilisha phase ya tatu ambayo ni creation, creativity. Nataka ubunifu kutoka kwako kwa sababu wewe una nafasi kubwa na uwezo mkubwa wa kupiga pasi za mwisho na kufunga magoli. So mpira ukishatoka kutoka kwenye zoni ya 8, zoni ya 11 ukafika kwenye zoni ya 14, pale ndo unamkuta Azizi nje ya boksi, ametulia, hajachoka, hana pressure, ana receive mali, anaufyonza ule mpira kwa sekunde kadhaa, anasubiri mshambuliaji wake afanye movement kwenye box, kisha anaweka pass blind side. Goli. Ni ngumu sana mabeki kuweza kuzuia zile pasi za Azizi kwa sababu timing ya ile pasi anahakikisha mshambuliaji wake hayuko kwenye position ya offside, lakini pia anahakikisha ile pasi inapigwa nyuma Ya mabeki, kwa hiyo ni ngumu sana. That's why assist zimekuwa zinaongezeka. Tunazungumza mechi mbili, Mwamba ana assist 4 na mabao mawili. So kahusika kwenye mabao 6 kati ya mabao 8 waliofunga Yanga katika hizi mechi mbili. Huyu ndiye namba 10 bora nchini niliyekuwa ninawaambia. Inawezekana watu hawakuwahi kuelewa na maanisha nini, lakini unaweza kuona jinsi ambavyo Gamondi ameweza kuzalisha ubora wake na sasa hivi Mwamba ana perform. Sihitaji kuzungumza vitu vingi sana alivyobarikiwa mguuni kwa sababu nishavizungumza, lakini nataka niwaambie Watanzania jinsi gani ambavyo Aziz Ki anatumika chini ya Gamondi na jinsi gani ambavyo alikuwa anatumika chini ya kocha Nabi. Kocha mzuri ni yule anayemfanya mchezaji kuonekana bora wakati wote uwanjani. E bana, naitwa Hans Rafael Mombeki, karibu kwenye Vclip katika uchambuzi. Na leo bana tunakwenda kumzungumzia Master Key Magician Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye amebarikiwa kuwa na mguu wa kushoto hatari ambao una mamlaka ya kupiga mashuti ya mbali. Ndio maana this season amefunga magoli mengi nje ya box kuliko mchezaji yoyote ligi kuu, mabao 4, ana assist 7 na mabao 12. So anaweza kuassist, anaweza kufunga katika maeneo tofauti tofauti. Kimsingi sipendi kumvunjia heshima kocha Nabi, na mheshimu sana, alifanya mambo makubwa, ndio kocha ambaye alikuja kuitengeneza hii Yanga tunayoiona leo. Lakini kimsingi kocha Nabi pamoja na makubwa yote aliyowahi kufanya, ila hakuwahi kujua kumtumia Stephane Aziz Ki katika position sahihi na kumpa majukumu sahihi ili Azizi aweze kushine. Nazungumza hivi si kwa bahati mbaya, kwa sababu tumeona kuna makocha ambao wamekuwa na wachezaji wakashindwa kuperform, lakini wakaja makocha wengine wachezaji hao wakaperform. Kwa mfano kipindi cha Nabi, Sure Boy alikuwa ana perform sana. This time chini ya Gamondi hana nafasi, mpaka wachezaji akina Aucho au mie ndo wanapata nafasi. Faridi naye alikuwa anafanya vizuri kipindi cha kocha aliyepita Nabi, lakini amekuja Gamondi ndo kama hivyo. So this time credit kubwa sana kwa kocha Gamondi kwa kuijua position sahihi ya Stephane Aziz Ki na kumpa majukumu sahihi ya yeye kuweza kushine. Ukitazama jinsi ambavyo Ki anacheza chini ya Gamondi ni tofauti na chini ambavyo alikuwa anacheza chini ya kocha Nabi. Kwenye football tunasema kuna phase tatu. Phase ya kwanza ni build up, ujenzi sasa wa mashambulizi. Phase ya pili ni progression, na phase ya tatu tunasema ni creation. Hivi ndo vitu muhimu sana ambavyo Gamondi anacheza navyo. Hizi phase tatu kwenye timu ya Gamondi zina maana kubwa sana. Phase ya kwanza, jinsi ambavyo Gamondi anaitengeneza timu yake wakati timu inaanza kujenga mashambulizi.